Wa hivyo sio wa Mungu. Utajiri wa Mungu una mahesabu. Mungu anakuandaa. Anakuandaa kwa sababu akikupa kitu, ndio maana mnaona zile pesa mtu anapata za bahati nasibu zinakaa. Pesa za bahati nasibu huwa zinafanywa hata kazi ya maana. Kwa sababu gani? Mtu hajajiandaa kuzipokea hizo pesa. Lakini utajiri wa Mungu huwa unakuja kwa hatua na mipaka. God is preparing you. Leo amekupa 100,000, kesho atakuongezea atakupa 500,000. Kesho kutwa kama umezitumia vizuri atakupa 1,000,000. Yaani ili zisije zikakuua. Kuna hela ukipata wewe leo kama sio wakati wako, tunakuzika. Unaelewa? Yaani kuna gari ukilipata sasa hivi kama sio lako, haukuwa wakati, linakuondoa. Kwa Mungu, na Biblia inasema mali ipatikanao upesi upesi huondoka. Hivyo hivyo. Kwa hiyo my dear, ukimwona mtu kuna level ambazo Mungu amemfikisha katika eneo lolote la maisha, ni wakati wake. Na wewe ngoja, ngoja nini? Wakati wako. Mungu anajua ni majira gani na nyakati gani ni sahihi kwa wewe kukubariki. Mimi ninawaibia siri. Yaani Mungu ameniinua. Biblia inasema Mungu anawainua wanyenyekevu na kuwapa nini? Neema. Mungu anawainua wanyenyekevu na kuwapa neema. Lakini anafanya nini? Wenye nini? Yaani jiangalie pia kwa nini hujainuliwa. Una kiburi au unanyenyekea? Kitu kidogo tunakupa maelekezo ufanye. Na hata huoni umuhimu wa kusema sijaweza. Mungu apende. Hiyo nao tunaosali nao wananijua. Mimi nimelelewa na mchungaji Mitimini na baba. I was so humble down to earth. Baba alikuwa ananiita, ananisema. Siku ile silikuwepo wakati wa nani? He was mtu mzuri sana, mwenye upendo sana, lakini alikuwa ni mtu anayenyosha. Ananyosha nini? Anasema mimi sitaki mtu wa kunirudisha nyuma. Kwa alikuwa nikikosea ataniita. Dakika 45 za kitimoto. Nitasemwa, nikimaliza napiga magoti, nashika miguu yake, naambia sina baba mwingine, wewe ndiye baba yangu. Sina kwingine pa kwenda, wewe ndiye baba yangu. Yaani hata unikatae wewe ni nani? Naambia nenda kwa mchungaji, naambia mimi ndio baba Mungu alinipa na sitegemee kutafuta baba mwingine. Na akimaliza kunisema, ninakuwa nimeenda na bahasha yangu yenye sadaka nzuri. Naambia baba, thank you. Sikuwahi kwenda ofisini kwa baba yangu mikono mitupu. Yaani nilikuwa niko radhi, akiniita nitakopa. Lakini akishamaliza kunisema nampa sadaka.
Amina.
Na Jumapili yake nampelekea zawadi. Lakini kizazi cha leo, yaani mtu ana baba 10. Huyu baba yake. Tena sisi wa Facebook kila mtu ni mama yake. My lovely mama, my lovely mama. Ukiona akakomment kwa cha baba ni mama yake. Irene Mbowe ni mama yake. Pastor Winnie ni mama yake. Kila mahali ni mama yake. Tuwe na mama mmoja ambaye we are accountable on that. Na ukikubali kuwa chini ya mtu mmoja, ukae na unyenyekee. Hapa ndipo kuna kuinuliwa. Lakini sio kila mtu mama yako. Kila mtu mwingine hata tuwajuagi, lakini wanaita tu mama, sijui. Mama, mama yangu, mama yangu, mama yangu. Wewe ndio mama yangu, wewe ndio mama. Hata shilingi yako ya sadaka sijawahi kupata. Wewe mama yako mzazi si unamtumiaga hela kwenye pesa? Haleluya. Unamuita mama kuwa be what? Yaani wajibika. Mtu anamuita mchungaji wako, wajibika kwake, si ndio? Kama tunataka neema hiyo. Lakini wewe kila mtu ni nakuona jamani mchungaji wangu sana, bora mchungaji wangu. Sijui nani ni mchungaji wangu. Sasa ndugu yangu, na wachungaji wangapi? Na hata ukipokea unajua umepokea kutoka wapi? Vitu vingine hatupokee kwa sababu tumezichanganya madhabahu. Lakini Mungu ni wa rehema. Mungu anatupenda. Ameleta neno hili jioni ya leo ili kutuponya na kutupeleka viwango vingine. Ninatamani twende kwenye maombi kwanza ya kuomba rehema na toba. Kuna maneno mabaya tulitamka kwa ajili ya watu. Kuna laana tulizitamka. Jana nilikuwa na mtu nikamwambia hivi, mimi huwa sina uadui wa kudumu na mtu. Unajua kuna mtu anakuwa na uadui na mtu miaka 20 hawaongei. Dada, mbingu gani unaenda hiyo? Alafu nasema nimeokoka naenda mbinguni. Sina neno. Yaani mtu yoyote yule, Biblia inasema Leo kwenye ibada akifika pale mlangoni anarudi. Tusiwe na uadui wa kudumu. Tutafute kuwa na amani. Tufanye bidii kuwa na nini? Ili yani unless otherwise yule mtu hataki amani. Mimi na watu walikuwa kwenye huduma hapa wakawa wameondoka, lakini kama juzi nimewarushia nikamwambia naomba nisaidie kuinvite. And if you can please come. Bwana asifiwe. Kwa sababu wote tuna safari ya kwenda mbinguni. Hapa duniani hatuna mji udumuo. Vitu vya hapa duniani ni vichache, visitusumbue na kutuondolea utakatifu. Unaweza kwenda kupiga magoti kwa mtu ukaomba rehema, kaombe, tengeneza, kwa sababu hujui kesho yako. Haijalishi wewe ndiye amekukosea. Jifunze kutengeneza na kutafuta kuwa na amani na watu. Kesho yule mtu ukishangaa anaondoka na hujatengeneza naye, hicho ni kibanzi kinakuzuia mbele za Mungu. Biblia inasema huwa kuna kitu nasema watu tunakuwa na kiburi cha nini? Una uzima sasa hivi ndio maana una kiburi. Lakini Mungu atusaidie tuwe na mioyo iliyopondeka, mioyo ya amani, mioyo yenye kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nyosha mikono yako, tutaenda kuomba. Mwambie Mungu, yumkini nilitamka laana juu ya watu na mimi sikujua. Yumkini niliwachukia watu, zile chuki zikarudi kwangu. Sikufurahia kubarikiwa kwa watu, zile baraka zikaenda mbali na mimi. Ninaomba Mungu unisaidie, unisamehe kila laana niliyotamka, kila mabaya niliyowanenea watu, kila jicho baya nililotazama juu ya watu, nifuta kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba unisamehe kabisa. Na yule niliyekuwa nimemfunga, unajua kuna watu tumewafunga. Kuna watu tumewafunga. Kuna watu tumewafunga. Yeyote uliyemfunga katika ulimwengu wa roho, tangaza kumfungua. Tangaza kumfungua. Kuna watu waliujeruhi moyo wako na ukaona kabisa hapa, wacha tu nimfunge. Alinipa ujauzito akanitelekeza, ninafunga maisha yake hayatafanikiwa. Lakini nataka kukuambia jioni ya leo, hebu wafungue. Wafungue watu waliowafunga, watu waliowazuia baraka. Mwambie Mungu, ninaomba unisamehe. Ninakuja mbele zako watu waliomnenea mabaya. Baba, ninaomba unisamehe ili kwamba ninapokuja kwako kufuta laana na maneno mabaya yaliyonenwa juu yangu isinirudie. Bwana Yesu asifiwe. Mwokozi, nimekuja, nakuja nilivyo, unitakase moyo wangu kwa damu yako.
Mwokozi, nimekuja, nimekuja
Nakuja nilivyo, unitakase moyo wangu kwa damu yako.
Mwokozi, nimekuja, nimekuja nilivyo, unitakase moyo wangu kwa damu yako Mwokozi.
Sema Baba, nimekuja jioni ya leo, ninakuja hivi nilivyo Bwana. Hebu nyosha mikono yako juu, mwambie hivi nilivyo, ninakuja Bwana, ninaomba unitakase moyo wangu, nirehemu Bwana, nisafishe Jehova.
Mwokozi, nimekuja, nimekuja
Mwokozi,